Yaani changamoto ninavyokuambia, michango inakuwa mingi, alafu wao kukutolea inakuwa shida. Mfano kama mimi nina magrupu 7 yote wanataka laki na nusu, laki na nusu kwenye shughuli. Najiuliza, wote watanitolea nikioa mimi?
Sasa unapowekeza sehemu na watu wanakuja wanalipiza.
Mara ngapi tumetoa hela kwani watu wametoa? Mara ngapi tumetoa hela watu hawajatoa? Wewe acha masiala.
Hii wapi? Bwana.
Wote hamjui mali mpya hiyo kwa kina Kizigo hiyo imehamia.
Wewe unamjua bwana Nanga wewe.
Huyu demu amehamia jana kwa kina Kizigo pale kuna mpangaji katoka, huyu ndo kaingia na wamekuja na kenta ya blue. Wakati vitu vinashushwa mimi nipo.
Ila ujue usimwongelee kwa udogo ujue.
Akanyooka mwanangu, yani ipo casual hivyo.
Vitu vyangu hivyo muda wote saa yote nikiamua.
Unafanyaje?
Eh?
Yaani ukiamua unafanya.
Muda wote saa yote nikiamua najipigia hapo kaa ngoma.
Hebu toka bwana Nanga, acha mambo hayo bwana.
Kwamba
tufanya si watoto wadogo.
Kwamba vipi?
Yaani wewe uishi na yule ili iweje kwa jinsi wewe ulivyo.
Sasa jamani, anikaribishaga wageni hapa nani?
Ni yeye.
Wapi yani kukaribisha?
Mtaani hapa nikaribisha wageni nani?
Ni huyo.
Karibisha wapi?
Hapa mtaani hapa.
Hebu acha hayo mambo shomi bwana wewe. Wewe unaamini je vitu kama
nani sijala mtaani hapa alohamia nani sijala?
Haya, yule Zama.
Kama ngoma.
Zama yule.
Kama ngoma.
Yule na.
Haya, na kati anahamia hapa alikuwa anajua maji chumvi anachotwa wapi? Mimi si ndio nilompeleka.
Yule diva mtoto wa chuo yule.
Sasa mpumbavu nini yule sana anaendeshwa na Kasimu? Yule na Kasimu mazoea ameanza wapi? Iongeze.
Hakuna kitu kama hicho shomi bwana.
Umesikia je? Usimbishie huyu mtu hatari. Mimi nishakutana naye kwenye machaka kibao nakwambia.
Subutu huyu hapa anafanywa kama kipikipiki posta. Yaani watu wajue kwamba chips zinapatikana wapi, sijui bodaboda mzuri nani, huyu ndo anavyofanywa. Mimi naeka hela. Mimi naeka hela.
Tubeti lolo.
Mimi naeka hela anavyokuambia.
Sasa mimi hela sina, tubeti lolo. Yaani kama nikifeli unaniua, ukifeli nakuua wewe, tubeti lolo.
Wewe unaeka shilingi ngapi?
Eh?
Wewe unaeka shilingi ngapi?
Mimi naeka 30 mezani.
Mimi nakuwekea 50.
Kwisha. Kwisha. Oya, hiyo hela hiyo ya mama yako, hiyo hela sijui Kemilembe katumwa nini, sio ya Bingawe, tunaila.
We kama Unamwekea dau.
wewe nakuuliza hapa.
Nataka mimi nione kabisa huyu anashinda.
Ndio na mimi nakuuliza hapa, nani kantuma?
Kukutuma nini?
Hapa sasa hivi nani kantuma?
Hamna alokutuma.
Naenda kuua.
Wewe?
Eh.
Wao unamdhamini Mimi naweka hela uje.
Mimi naweka 50.
Naenda kuua.
Sawa.
Mwanangu, si unaweka hiyo hela? Unashika mwenyewe anashika yeye.
Wewe tupitie mtaani, mimi
mnavyotaka nyinyi ndo na mimi nataka hivyo hivyo.
Twende.
Tuanze kupitia mtaani.
Wewe unamwamini?
Wewe twende.
Haya.
Anapenda sifa ndo kawaida yake.
Karibu.
Asante, asante.
Karibu ndani.
Sawa.
Karibu.
Asante, asante. I see.
Karibu.
Mambo lakini mzima kabisa.
Poa, za kwako? Mzima. Sasa hapa nimekuitia, tatizo ni kwamba nikiwasha hapa moto haupeleki kote, kuanzia kwenye friji, kwenye TV, kwenye redio, yani moto haupandi kokote.
Hebu sogea hivi. Yeah. Yaani vitu vyote haviwaki.
Yaani vyote haviwaki.
Ndo mimi ndo nikuja.
Ya, ndo maana nikakupigia simu fundi uje unisaidie kutengeneza.
Mimi fundi. I see. We mwenyeji wa wapi wewe?
Oh no. Tanga.
Tanga. We Mdigo Msambaa?
Mimi Mzigua.
Yote mawili uliotaja hapo hayapo. Nimechelewa eh. I see. Na hiyo Tanga ndo kwenu kabisa kwenu, yani ulikozaliwa. Okay. I see. Na hapa ndo umesema patakuwa na tatizo eh?
Ya, nahisi tatizo liko kwa sababu hapa yani ukiconnect ile pale moto upeleki kote.
Kote hauendi moto.
Kote hauendi.
See. Na mara kwanza ulikuwa umepanga wapi?
Magomeni.
Magomeni.
Yeah.
Ndo ukaona pale ukahamia huku.
Nikaona nibadilishe mazingira kidogo.
Mazingira ndo ukasema uje Buza.
Nije Buza.
Na kule ulikuwa yani ulikuwa mwenyewe au ulikuwa mke wa mtu?
Nilikuwa peke yangu.
Mwenyewe? I see. Sana.
Una miaka mingapi?
23.
23.
Yeah.
Ah, bado mpya. Bado mpya. Hapa ndo panatakiwa pafunguliwe.
Yeah.
Pacheki. Ah, okay. Hii ni ya kwenu eh?
Yeah, cha kwangu hicho.
Hii si inaweza kufungua hapa?
Inaweza.
Inaweza eh? Eh. Hapa ndo umesema iconnect kote.
Yeah.
Unahisi shida itakuwa nini?
Mimi sifahamu lolote kuhusiana na ufundi. Wewe ndio maana nakuita ufundi.
Ah, ndo kazi yangu eh?
Yeah.
Haya, haya, haya. Na hizo nywele zako hizo?
Yeah, za kwangu. Ndio.
Ah, ndefu sana.
Yeah, ndefu.
Ndefu sana. Eh, zimenyoka. Na hata muziki haulii.
Chochote, yani vyote haviwaki.
Ah, kazi ipo leo. Hapa ni Mungu tu kuniokoa. Ah, hapa ndo natakiwa nifungue hapa. Eh. Haya.
Mimi nimekwambia, unaona mpaka sasa hivi kuishi.
Ah, sisikia hata milio yoyote na wewe.
Sasa milio utaisikia huku, huku tuko mbali huku.
Oa, oa. Vipi?
Shwari.
Fresh.
Mbona kwenye ukuta wa watu tena vipi?
Boss, unaona tupo njiani hapa blaza, vipi tena?
Umeona kuanzia pale mpaka hapa muhusu mtu yoyote hapa anaruhusiwa.
Hapa njiani.
Wewe vipi bigi?
Kuna mtu anamiliki njia dunia hii?
Ah, maana nimeshangaa kijiwe chenu kule.
Wewe fanya mambo yako bwana, si tumetulia hapa tuna mambo yetu.
Haya.
We nini sasa? Najua ndevu ustaarabu, kumbe mtu mwenyewe ndo wale wale bwana.
Mtu mzima ovyo kabisa.
Fundi. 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 Karibu. Karibu.
Asante. Vipi?
Safi.
Huyu vipi tena?
Mfundi alikuja kutengeneza, naona kama vile sijui atakuwa amepigwa shoti.
Wewe Nanga? Nanga? Huyu fundi kaanza lini huyu? Alafu wewe umewasiliana na mimi. Si ndio umenipigia simu wewe? Nimekwambia nakuja.
Yaani alivyokuja huyu mimi nikajua ndo wewe.
Au uliona mimi nachelewa?
Hapana.
Huyu fundi kaanza lini? Huyu Nanga. Si Nanga huyu ndio Nanga. Huyu hapa bodaboda mara anafanya fanya saidi ya fundi kwenye masuala ya ujenzi ujenzi, ndio hivyo anakaa vijiweni hapa. Ufundi kaanza lini Nanga? Wewe Nanga? Nanga? Ah! Kuvamia vitu msiovijua mtakuja kufa nyinyi kwa tamaa, mtakuja kufa vijana nyinyi. Haya, kitu ukijui, si bora ushirikishe mtu anayejua hata kama unataka ganja upate. Eh? Sasa mambo gani unakuja kupoteza maisha hapa rafiki yangu? Bora hata umeme kwa sababu mdogo. Yeye umeme mkubwa basi unakufa hapo. Wewe Nanga? Kazima wewe. Eh? Hebu ngoja nikawastue marafiki zake wakapanja mbebe.
Sawa.
Eh.
Anapenda sifa ndo kawaida yake.
Yeah.
Oa.
Wewe njoo wewe bwana.
Acheni dharau sasa.
Kuna nini?
Oa, njoeni basi.
Ah, kuna nini sasa si tuje huku?
Wewe si useme?
Sasa sikieni.
Aha.
Ndugu yenu anakufa huko ndani. Sasa mtaamua nyinyi, mumbebe au mumwache.
Nani? Nanga.
Nanga yuko anakoroma tuna tamaa tamaa zake, anavamia fani sio za kwake, bwege huyo anakufa sasa hivi. Kama mtaki basi.
Wewe kafanyaje? Nakwambia kibonge usio kumwamini.
Anapenda sifa ndo kawaida yake. Anaitwa Nanga, unafiki kitengo chake, umbea tabia yake, kuharibia wenzake. Anaitwa Nanga, huyo sasa ndo